Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwa hakika leo ningependa kuzungumzia mambo ya riahi au gesi ndani ya tumbo, kwa sababu watu wengi wameniuliza kuhusu hilo suala. Mbeleni nilikuwa nimelizungumzia, labda wengine hawakupata nafasi ya kuona. Sasa nawajulisha, dawa yake ni rahisi sana ukiwa na shida ya gesi au riahi kwa jumla, kwa sababu mara nyingi mtu huwa anaona aibu kushuta, anazuia mashuzi. Sasa ile inaleta madhara pia ndani ya tumbo. Ukijisikia wewe wataka kutoa pumzi au kushuta, shuta. Hata kama huwezi kushuta mbele za watu, nenda kando, shuta, kwa sababu hiyo pia yachangia kuleta gesi ndani ya tumbo. Usione aibu kushuta. Kushuta ni afya, kutoa pumzi ni afya. Dawa yake ni rahisi sana. Chukua mabinda, mabiringanya. Mabinda utayapata sokoni, mabiringanya utapata sokoni. Tukua kitunguu maji kimoja, tukua na kitunguu saumu haba saba, yani tembe saba. Weka maji, chemsha chemsha upate ile supu. Ikisha kuiva, chukua, wacha ipoe, kunywa ile supu, lakini usiweke chumvi, iwe bila ya chumvi. Unywe asubuhi na jioni, basi hiyo riahi, sijui gesi, zote zitatoka. Na ukiweza pia kula zile mboga zilizobakia, si vibaya, kwa sababu supu ndiyo dawa yenyewe haswa ya hiyo mabinda, mabiringanya, kitunguu maji na kitunguu thaumu haba saba au tembe saba. Kwa leo ni hayo, kwa sababu watu wengi walikuwa na hiyo shida ya kuniliza, wanasumbuliwa na gesi. Kwa majina naitwa Profesa Shali Mote. Pia waweza kunipata kwa YouTube yangu @ShaliMote. Na ikiwa una magonjwa mengine ambayo huwezi kuyazungumza hapa hadharani, unaweza ukanipigia simu kwa namba zifuatazo: 0729771713. Namba zangu za simu 0729771713.